Naam, fungua nami katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura yake ni ya 16, mistari miwili tu, 20 na 21. Biblia yangu inasema hivi, Hesabu, that is Numbers chapter 16 verse 20 and verse 21. Kwa kifupi tu pale Biblia inasema hivi kwamba hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose na Aroni, jitengeni na watu hawa niwaangamize sasa hivi. Asema jitengeni na watu hawa niwaangamize sasa hivi. Napoangalia katika kifungu hiki, mpendwa msikilizaji, na ukirudi pale nyuma uelewe what happened, ni wakati ambapo kulikuwa na uasi fulani. Wakumbuka habari kumhusiana Kora, Dathani na Abiramu, ambao walifika mahali wasema hapana, hivi na hivi. Walikuwa wanaona ni kana kwamba Mungu anawapendelea sana kina Aroni pale, wanaona kana kwamba nao pia wanaweza kanenewa, Mungu anaweza akawatumia. Kwa hivyo wakawa wana uasi fulani, wanaasi tu. Na ndiposa Mungu akaudhika, maana ni Mungu ndiye anayewatumia, si kwamba ni hawa wamejipendekeza. Kwa hivyo akaambia Aroni, jitenge nao, nataka kuangamiza, nataka kuwashughulikia mundu humundu. Lakini ukiangalia pale mbele utapata vile ambavyo Aroni waliamua kuingilia kati katika swala hilo, wakaweza kuwaombea. Lakini kile ambacho nataka tujifunze pale, nimekupa angalau upate kuelewa hadithi ambayo iko pale, ni kwamba Mungu alifika mahali akawaambia jitengeni nao. Na wakati mwingine tuna watu ambao tunahitaji kujitenga nao. It comes a time, there is time for everything of course under the sun. Unapata kwamba kuna wakati wa hili, kuna wakati wa lile. Ukisoma kwenye Biblia pia inaongea kuhusiana na hayo. There is time for everything. Ukisoma Ecclesiastes au ukipenda Mhubiri. Lakini basi tunaposemezana pale, mpendwa msikilizaji, tunaona swala hili kuhusiana na wakati anamwambia jitengeni nao. Kwa hivyo kuna wakati unapofika wakati wa kujitenga, it is either ujitenge or you intercede for them. Mambo mawili tu, ni wakati ujitenge kabisa nao au uintercede kwa ajili yao, yani uwaombee, usimame in the gap. La sivyo, just one thing will happen, utaangamia pamoja nao. Kuna watu ambao tunao katika maisha yetu ambao wakati wao ule, of course kuna watu ambao ni muhimu sana. Mungu alikusudia waje kwa maisha yetu kwa kipindi fulani, na kipindi hicho kimeisha, wakati wa kujitenga nao umewadia. Kuna watu fulani, kuna marafiki, ulikuwa na marafiki fulani kabla uokoke, mkakaa, of course mlisaidiana kwenye hesabu shuleni, mlisaidiana kufanya nini, lakini inafika kipindi ambacho inabidi utengane nao, uachane nao. Maana huenda wakati ulipookoka kuna uwezekano hao watu ambao labda hawajaokoka, si lazima kila mmoja ambaye ni rafiki yako awe amemkiri Kristo au ameokoka. Kuna wengine ambao ni marafiki zetu nao, lakini hawajaokoka. Lakini je, tunapoendelea kwa keep, ndiposa Biblia inaongea kuhusiana na bad company ruins good morals. Na kidogo tu labda ukirudi katika maisha ya kawaida, ushaisikia mtu ambaye si mwizi, lakini juu anatembea na wezi, walipoenda kutafutwa wakashikwa, alishikwa pamoja nao. Na kabisa kwa akili yako deep inside you unajua kwamba huyu mtu hakuangi mwizi, ni marafiki tu, lakini marafiki wamefanya ameshikwa. Kwa hivyo wakati mwingine usipojitenga na marafiki fulani, usipojitenga na watu fulani, kuna uwezekano ukapotoshwa, kuna uwezekano ukaangamia pamoja nao. Kuna mtu mmoja nilisikia hadithi yake kuhusiana mtu tu, real life testimony, kwamba alikuwa ni mwanadada ambaye of course hakuwa na kisomo sana, na akawa na marafiki wake, na la ajabu ni kwamba marafiki wote wake like 80% plus walikuwa ni wenye waume zao wameaga dunia, wale ambao wanajikalisha. Unashindwa kwa nini tu wenye waume zao wamefariki. Kumbe later tukakuja kugundua kwamba kumbe, ama ikakuja kugunduliwa kwamba kumbe wale marafiki zake ambao waume zao wamefariki wanafika mahali wanamshauri, wewe fanya hivi, hata wewe huwa wa kwako, tubaki hivi, maana tabaki na mali. Naye kwa sababu hakuwa na kisomo sana akaona ni sawa. Kwa hivyo kumbe wengi wamedanganyana pale, wakimaliza waume zao alafu wabaki juu wanajua wako na pesa, wanabaki na mali. Nani alikwambia kubaki tu na mali itakusaidia, utabaki kwa raha? Mm-mm. Lakini wanadanganywa, wanapotoshwa. Marafiki, usipochunga marafiki unaowaweka, watakupotosha, watakuangamiza, watakuharibu. Wakamharibia ndoa yake. Of course, sasa wote wako katika class moja, wajane. Na sisemi kwamba wajane wote wameua waume zao, nataka unielewe vizuri, lakini katika hiyo kisa moja, na kuna visa zingine ambavyo labda sijui, lakini nikujuze hivi, chunga sana watu ulio nao. Kuna wala wengine wanakudanganya, enda ufanye hivi. Kuna mama mmoja alipiga simu hapa akasema wakati fulani kwa kipindi fulani, akasema kwamba alienda kwa mama akamwambia, vile wanajibu waume zao, wanatusi waume zao, naye akaona mimi mume wangu ni kama amenikalia sana. Akaenda nyumbani akamtusi. Alipotusi mume wake kama vile alifunzwa walipokuwa kwenye chama, Anasema alikula kofi, aliamka, alishtukia amelazwa kwa kiti, alipoteza fahamu kidogo, kofi moja. Unajua vile mtu anavyotunza ndoa yake si vile ambavyo yafaa utunze yako. Kwa hivyo alidanganywa, alipotoshwa. Kisa na maana ni marafiki. Kuwa makini sana na marafiki ulio nao. Unafika wakati ambapo si rafiki mbaya, alikuwa rafiki yako, mmekaa naye, mmegrow pamoja. Sisemi kwamba marafiki wote watupe, lakini kuna wale ambao inakusudiwa kwamba uweze kujitenga. Nilikwambia solution ni mbili. Either inafika wakati wa wewe kuwaombea ama kujitenga nao. Ni vyema ukapate kujua, je, wale ulio nao uko katika stage gani ya kuwaombea ama kujitenga nao? La sivyo utaangamia pamoja nao. Mungu tusaidie, tupe hekima tukapate kujua, je, marafiki walio wema, wale ambao kujitenga nao, wale ambao kuwaombea. Na Mungu nakushukuru, maana wewe ni mwema, ni Mungu mwaminifu. God, wacha Roho wako wa upambanuzi uwe juu yetu, tukapate kujua lililo jema na lililo baya, lililokusudiwa kwa wema na lililokusudiwa kwa uovu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema, na kwa wale ambao wanasikiliza kwenye redio, make sure ujumbe kama unakubariki, make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, alafu Himizo, subscribe kwa ujumbe huo, copy the link, share kwenye mtandao wa kwako, tuzidi kutiana moyo, tuzidi kufunzana. Kwa hiyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe pale, na Mungu akutende wema. Na katika yote tunasema kwamba Mungu wetu ni mwaminifu katika hali zote. Anyway, nikukumbushe tu kwamba unapoendelea kutune in pale, Mungu akutende wema. Na wale ambao wanatizama kwenye YouTube, na wale ambao wanatizama kwenye YouTube, hakikisha kwamba hapa chini tu kuna neno subscribe. Naomba hivi, tuzidi kuwa familia moja kubwa, na zaidi ya yote, angalau tusongeze subscribers, tukuwe wengi. Tunapokuwa wengi, itasaidia kusambaza ujumbe huu, kuhubiri zaidi. Na zaidi ya yote pia, tukifika subscribers 1000 plus, angalau tutaweza kuenda live. YouTube live itakuwa vema zaidi, au sio? Kwa hivyo, si ningependa tufike pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo, subscribe. Kama kuna rafiki yako haja subscribe, subscribe, mjuze kuhusiana na kutiana moyo, tuzidi kutiana moyo. Maana chuma hunoa chuma. Kuna mahali ambapo unaweza fika, mimi siwezi fika. Kuna mahali ambapo unaweza fika, wewe huwezi fika. Kwa hivyo, be a brother's keeper. Subscribe na Mungu atakutenda wema. Mi hapa ni Victor Mandala, nakwambia subscribe, subscribe. I love you all. Amen. Shalom.